Good morning, guys. Good morning. Good morning, my people. Yeah. So, ni story time. Nataka kupelekea mtoto food. So, nataka nitafute niende nioge. Then I go. But in the meantime, let me just give you a story that I've remembered. Okay, sitaki kumtaja ni nani aliniambia hiyo story cause ni story yake. But ushaikuwa in a matatu, maybe ulikula something mbaya, then all of a sudden ukiwa mnaenda enda unaanza kusikia tumbo. So huyo mtu alinipeanga hiyo story. So it was like this: walienda na beshte yake mahali kibandaski, na sisemi food za kibandaski ni mbaya. Mm-mm. Mtu asinibebe hivyo juu hata mi nakulanga. But wao walienda place, venye walienda they decided to eat, sijui kama walikula githeri or walikula sijui nini walikula actually. See, I can't remember. I guess walikula nyama na some maybe githeri. I can't remember well. So venye walikula and they stayed there for like an hour and everything was okay. So they decided, let's board a matatu waende kwao, na kwao ni almost 3 hours. So venye waliboard the matatu, sorry, venye waliboard matatu, wakaingia kwa matatu vizuri, wakalipa the tickets and the journey started. Venye walienda like for an hour, walikuwa wamekaa nyuma akiwa wote wawili. So wakaanza wote kusikia tumbo vibaya. Huyu akauliza huyu mwingine beshte yake, "Unasikia tumbo aje?" Beshte yake akamwambia, "Na feel funny." Na akamwambia, "Hata mimi na feel kama imeanza kufura hivyo hivyo." So wakadecide waende nini? They decided waende, sorry, they decided waende waseme gari simamishwe. So the good thing is that place yenye walikuwa hakukuwa na any maybe shops or something. Hiyo barabara at that time kitambo haikuwa imejengwa sana like today. So wakasema, "Wacha tusimamishe gari tuende." So huyo beshte yake akaambia huyo beshte yangu mwenye alinipea story, "It's your turn now, it's your turn, ambia driver, ambia driver nini." So akamwambia, "Si tusimamishe, si usimamishe hapo, nataka kuenda choo." Haya, wakatoka. Haya, venye walitoka wakafuatana. Huyo akatoka kwanza, beshte yake akatoka wa pili, wakaenda. Sasa venye walienda wakakaa kaa kukaa sana, wakarudi. As they went kidogo, wakasikia pana. Huyu beshte yangu akaambia beshte yake, "Sasa ni turn yako, ambia driver." And walikuwa wanaogopa cause walikuwa wanashangaa watu watasema nini. Watu wawili wanafuatana tu hapa kila saa kila saa. So wakaomba driver, wakaenda tena. Then wakaendaenda kidogo, then wakastopisha driver tena. Watu kwa gari wakaanza kucomplain. Oh, unajua huwezi jua hao watu wanadu nini. Cause hata walisikia mtu mmoja akisema, "Unajua hatujui kama ni wezi," cause they are two men. "Hatujui kama ni wezi, mbona wanafuatana, mbona wanatuambia tusimamishe mahali hakuna nini place. Unajua wanaweza enda na hapo waite watu wakuje hivyo." So kukakuwa kama kuna ka discussion. So wao wanatoka tu wanarudi, wakirudi wako sawa, but they don't want to talk. Unajua men don't talk. Men si kama mama atasema ya naumwa na tumbo nini nini. Men don't talk. So walikuwa tu wanaingia wananyamaza, but wanasikia watu tu wanaongea. Unaona wako backseat. So ati venye walifika place ingine near a town, but it was some kilometers from where they were, wakasimamisha gari. So venye walisimamisha, wakishuka, driver akasema, "He, na nyinyi I guess tutawaacha." Wakasema, "Hapana, usituache." Si wakakimbia. Sasa hizo wanasimamisha driver na turn. Huyu anasema, wakienda enda huyu mwingine anasema. So venye walienda, venye walifika sasa, venye walienda sasa na huko sasa hapo mahali waliekewa na driver hakukuwa na place near wangeenda, si kama hizo places zingine kuna mabush hapo karibu. Mabush zilikuwa huko mbali, ilikuwa ni kama ka desert, as in hakuna any bush, ni soil, then mabush ziko huko ndani na trees. So wakaenda na huko ndani. Wakiwa wameenda na huko ndani, walisikia driver amehoot mara ya kwanza. Sasa hizo sasa ni ile tumbo zao sasa zimeuma, ile inabidi sasa ukae kabisa kabisa. So wakasikia driver amehoot mara ya kwanza, amehoot mara ya pili, wakasikia gari wah, imeshaenda. Walisikia tu gari tu imeguruma imeshaenda. He, Wakasema hata wacha sasa iende ituache, 'cause sasa walikuwa wamefika to a point they can't hold it anymore. So walikaa hapo, wakakaa huko, ukisikia unaumwa unaenda una diarrhea. Ukikaa, walikaa hapo sijui for almost maybe an hour, I can't remember. Then ndo sasa wakasikia at least wako sawa, so ndo wakatokelezea kwa barabara, wakaanza kutembea miguu wakitafutanga another car. So I wanted to ask you if ushaijipata in any situation kama hiyo, because it's so bad. Hata it's not embarrassing, but it's so bad, but ile yani you can't hold it. Unajua you can't hold it, and some people don't understand, yeah? But ni poa ukiwa in that situation unajiongea, at least watu wanajua hey, huyu ako na shida. Hata wanaweza simamisha mahali kwa kashop ubuy Eno or maybe ubuy maji ukunywe, unaona? But it's me na okay, it's so funny cause hiyo story nilikuwa nacheka nikipo hiyo story. Kwanza I remember, kwanza ni wanaume ati wanaambiana ati simamisha gari, unasimamisha wanakimbia, afu sasa hizo hauendi polepole cause ukienda polepole unajua inaweza toka. So it's like you unatoka ukiwa umekimbia. My goodness, God. Okay guys, so thank you for watching. Please subscribe and keep tuned.